Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Nyota wengine ambao waliwahi kuichezea Simba na Yanga ni Mrisho Khalfan Ngassa, Haruna Moshi Boban, Kevin Patrick Yondan, Deogratias Munishi Dida, Ali Mustafa Barthez, Ivo Mapunda, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima pamoja na Hamisi Jocelyn Tambwe. Saa chache baada ya kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajibu kurejea Simba, nyota huyo ni kama anapita njia waliopita Juma Kaseja na Emmanuel Arnold Okwi. Ajibu amejiunga na Simba akitokea Yanga ambako amemaliza mkataba wa miaka miwili ulioanza Julai mosi 2017 akitokea kwa watani zao wa jadi Simba wakati wa usajili wa dirisha kubwa. Lakini kama ilivyoondoka Simba, nyota huyo wa kikosi cha kwanza Yanga nahodha wa timu hiyo amerejea kwenye timu yake iliyomlea kisoka tangu akichezea timu ya vijana Simba B, licha ya kwamba mabosi wa Yanga walihitaji kumwongezea mkataba bila mafanikio na kutangaza rasmi kuachana naye. Ajibu anafuata nyayo za washambuliaji nyota wa zamani wa Simba raia wa Uganda Emmanuel Arnold Okwi ambaye alijiunga na Yanga kama mchezaji huru baada ya kushindwana na Etoile du Sahel ya Tunis ambako Simba ilimuuza kwa dola za Kimarekani 300,000. Alijiunga na Yanga msimu wa dirisha dogo Disemba 2013 kwa mkataba wa miaka miwili na nusu. Ilipokwisha alirejea kwa klabu yake ya awali Simba ambako imemtema kipindi hiki cha dirisha hili la sasa kubwa, ambalo mbali na nyota hao kipa wa KMC Juma Kaseja ama JJ ambaye kupiga kwa mkondo huo msimu wa dirisha kubwa 2013 kwa kwenye usajili wa 2008 2009. Lakini Kaseja pia ambaye aliidakia Simba kwa miaka takriban 10 alijiunga na Yanga msimu wa 2008 2009 kisha kurejea Simba na kurudi tena Yanga kabla ya kurudi Simba na baadaye Mbeya City, Kagera Sukari na sasa yupo Kinondoni Municipal Young KMC. Kubwa zaidi ni nyayo hizi ambazo wameendelea kuzifuata na wameendelea kuwa kwenye stream moja. Baadhi ya wachezaji ambao wamefanya hivyo nimekutajia kwenye listi kama inavyosomeka ni kwamba ni Mrisho Khalfan Ngassa, Haruna Moshi Boban, Kevin Patrick Yondani Cotton, Deogratias Munishi Dida, Ali Mustafa Barthez, Ivo Mapunda, Haruna Hakizima na Fadhili Niyonzima mtoto wa Kisenyi, lakini pia Hamis Jocelyn Tambwe. Taarifa hiyo rasmi kufikie kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walishiriki kufanya kama alivyofanya Ibrahim Ajibu Migomba ambaye tayari sasa ni mchezaji rasmi wa Simba Sports Club kwa misimu miwili ijayo ama mbele zaidi. Huenda akapata mafanikio makubwa zaidi kwa kila anachokitarajia yeye. Huenda amerejea kwa ajili ya kupata mafanikio anayoyafikiri kama ataweza kutoboa ama kwenda kunako ligi za kimataifa ama soka la kimataifa kupitia Simba Sports Club. Huenda anafikiri kwamba labda Yanga walikuwa wakimbania kuweza kutoboa ama kutusua kunako ligi za wenzetu ama ligi ya kulipwa ama soka la kulipwa kunako ligi mbalimbali barani Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla. Tusubiri kuona kipi ambacho atakionyesha na nafasi zipi ambazo atazipata kupitia hizo ama hiyo nafasi ambayo atakuwa nayo. Ikumbukwe Simba inashiriki mashindano ya kimataifa kwa mara ya pili mfululizo kama mshiriki wa kwanza akifuatiwa na mshiriki wa pili Young Dar es Salaam Africans. Yote kwa yote tusubiri kuona msimu ujao ambako tarehe 8 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya Simba Day ambako watatangazwa wachezaji rasmi ambao watacheza matawaona kunako msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi ni Kevin Nova, hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele. Unaendelea kupokea taarifa zote mbalimbali, lakini pia bila kusahau kuachia maoni yako kwa kile ambacho unafikiri ni sahihi kwa taarifa hizi zote mbalimbali kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mboga na ugali vyote huwa hulandana, hakuna hata kimoja ambacho kitegemee kingine. Huwezi kula mboga kivyake ukashiba. Kwa hiyo tusubiri kuona pia Ajibu kwa kushirikiana na Simba huenda akapata mafanikio zaidi. Sasa tusubiri kuona hayo yote. Unafikiri inaweza kuwa sahihi kwake yeye kupata mafanikio kupitia Simba ama anachofikiri kawa nje ya mawazo yake? Basi unaweza ukaacha maoni yako kwa hilo hapo, alafu ikawa vizuri zaidi.